Naomba niwaombe watazamaji kwamba wasiweze kutoka kwenye runinga yao, kwani leo wakina mama wanakwenda kukumbuka kule katika enzi zile zao za ujana wao. Leo hii watakwenda kucheza mchezo wa kombolela. Kimsingi leo hii tutagawanyisha au watagawanyishwa katika makundi matano ya watu watatu watatu. Mwisho wa siku watapewa karatasi zenye maelekezo wanayotakiwa kufuata. Na karatasi namba 1 inasema tafuta nyumba inayojengwa iliyo karibu na mwenyekiti. Sasa hapa wanapaswa kusikiliza. Watakapofika tu watapaswa kumsikiliza mwenye nyumba wao au mwenyeji wao, nini anapaswa kuwapa. Na kazi ya kwanza itakiwa ni kupalilia, na namba 2 ni kumwagia matofali. Kisha watamsikiliza tena maelekezo. Na namba 2 au karatasi namba 2 wataikuta dukani moja kwa moja. Na karatasi hii inasema hivi: kutafuta duka moja kati ya maduka yaliyoko kijijini hapa. Wakifika dukani watapewa kazi ya usafi wa kusafisha mazingira ya duka pamoja na ndani ya duka. Kisha kumsikiliza tena mwenye duka, na mwenye duka atatoa mbolea na kuwapa, kisha karatasi yenye kuelekeza nyumba namba 3 iliko
yenye mlango mwekundu.
Hapa wakifika sasa kwenye nyumba yenye mlango mwekundu, hakutokuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kupewa mche na kuondoka. Karatasi namba 4 inaelekeza kutafuta nyumba kila siku wanayoipita mama shujaa, yaani nyumba ambayo kila siku mama shujaa hawa wanaipita. Sasa wakifika hapa wanapewa kazi moja tu ya kupalilia. Baada ya kupalilia watapewa maji yaliyopo kwenye kikopo kidogo kidogo na kuondoka.
Kazi nimeshawa hapa tayari, kazi nimefanya, nimeridhika.
Na karatasi namba 5 inaelekeza kuelekea moja kwa moja serikali za mitaa. Wakifika pale sasa, huu ni mjumuisho wa nyumba zote 5 kwa grupu zote 5, kwa makundi yote matano yakiwa na watu watatu watatu. Wakifika hapa sasa watamkuta mwenyekiti na mtendaji wa serikali za mtaa. Kisha watapewa mwelekezo au maelekezo ya kutengeneza shimo au ya kuchimba shimo kisha kupanda miti.
Iliyopo karibu na ya mwenyekiti Mama Shujaa.
Nyumba inayojengwa iliyopo karibu na mwenyekiti wa Shujaa. Mwenyekiti wa Shujaa ni nani? Niwaulize swali. Madina, unamjua mwenyekiti wa Shujaa?
Mimi simjui. Mwenyekiti anakaa pale. Anakaa pale mwenyekiti wa kijiji. Anakaa pale.
Tafuta nyumba ya kwanza tunapita hivi hapa.
Mama wa Nduta ndo mwenyekiti wetu. Wewe unamfahamu?
Unajua nini? Tungeanza kwenda pale pale.
Huyu si mwenyekiti. Ujanja tunaenda.
Si ndo mwenyekiti wetu? Haya basi ndo hapo.
Huko huku. Anakaa huku.
Pale. Mbona mnakimbia? Mwisho mwanguke. Kimbia.
Wapi kule kuna vipi?
Nyumba inayojengwa. Nyumba inayojengwa ni hii.
Ndio.
Mwenyekiti anakaa pale. Mwenyekiti anakaa pale, nyumba hii hapa. Nyie wewe. Hapa. Nyie vipi?
Wapi vipi?
E bwana, wamama wamefika sehemu hii. Je, ndio yenyewe?
Hii nyumba inayojengwa ndio hii. Nyumba ya mwenyekiti si ile pale.
Watu wa nyumba inayojengwa karibu na mwenyekiti.
Sisi tuliwahi kufika. Sisi ndio wa kwanza.
Mimi naona makundi yote yamefika kwa pamoja kwa sababu wengine wamepitia hivi, wengine wamepitia hivi.
Mabishano nayo yameanza. Hebu angalia.
Awa nani Regina alishafika huko mbali.
Ni yule msongamano tu.
Wamesema wa kwanza kufika.
Wa kwanza kufika tumefika sisi.
Alirudia kule.
Wengine wako wapi? We, tulia bwana, usifuate wengine.
Pili ulikuwa kule jamani, tabisha.
Nimesimama hapa nikamwambia jamani njoni hapa, niko hapa. Hivi jamani sehemu tena.
Ah, wewe si. Ha! Ya pili.
Sisi tulikuwa nyuma. Sisi tulikuwa nyuma ya kina Eva.
Nikafuata mimi. Bora umesema wini ukweli.
Kumbe.
Kwa sababu yule huyu alikuwa anakimbia kweli.
Sasa yeye amesema ndiye alikuwa
Hatujawahi kufika, kila mtu anakimbia kwa uwezo wake. Simwambia Kombolela mwenye uwezo wake kukimbia.
Huyu Eva huyu sijui yukoje Eva.
Regina ndo alikuwa kwanza.
Basi bebe na matofali mpeleke mkajenge.
Ndio waseme tunaweza.
Mama shujaa hashindi.
Lakini lengo sio kuja kupiga picha, lengo kuwa kituo cha kitu hicho ambacho tunakifanya. Ni kweli na ni ya mazingira ya mtu.
Ni swala la kuongea kwamba jamani, hapa tunapahitaji kwa namna fulani.
Tumeshamuomba basi, acha
muondoke huko.
Na kufanya hivyo ni viongozi wa kijiji kwamba kuna watu wamekuja wana taratibu hizi hizi hizi, mkawa wazi.
Kwa hiyo inatakiwa hamwezi kufanya chochote hapa bila
Ni kweli, yani hicho ndio tunachokubali, ni kweli waliokosea ni watu ambao wenyeji wa hapa.
Wengine wameshaenda mbele, wengine wale rangi nyingine imeenda mbele.
Ingia tu hata kama unatafuta. Labda ni pale turudi kwa mwenyekiti kabisa. Labda ni kwa mwenyekiti wa kijiji kabisa.
Sasa ndio pana jengo pale.
Kuna nyumba kwa chini yake, lakini ya mwenyekiti shujaa.
Si ndio mwenyekiti shujaa, si ndio mama Nduta? Damu ya Yesu iniokoe.
Mbona nakuja huku tena?
Damu ya Yesu iniokoe.
Ndio inawaokoa hivi.
Kumbe jengo kama ni hivyo litakuwa ni hili.
Na karatasi namba 1 inasema tafuta nyumba inayojengwa iliyo karibu na mwenyekiti. Sasa hapa wanapaswa kusikiliza. Watakapofika tu watapaswa kumsikiliza mwenye nyumba wao au mwenyeji wao nini anapaswa kuwapa. Na kazi ya kwanza itakiwa ni kupalilia, na namba 2 ni kumwagia matofali. Kisha watamsikiliza tena maelekezo.
Waliowahi kufika kundi namba 3.
Waliowahi kufika
kundi namba 3.
Daeva, sisi ni mwanzo wa mwanzo wa pili, wa mwisho, wa mwisho.
Basi. Lete jembe.
Mungu anatupenda.
Naomba jembe.
Na hii ni nyumba of course.
Hii si nyumba imejengwa kwa ukuta. Hey, itakuwa hii bwana. Imejengwa kwa miti. Sio lazima tofali. Au kuna kitu au watakuwa wameweka wapi?
Sasa hapa wanapaswa kusikiliza. Watakapofika tu watapaswa kumsikiliza mwenye nyumba wao au mwenyeji wao nini anapaswa kuwapa. Na kazi ya kwanza itakiwa ni kupalilia, na namba 2 ni kumwagia matofali. Kisha watamsikiliza tena maelekezo.
Sasa hata tukienda pale
Twende.
Sasa tujaiona ile nyumba.
Twendeni.
Wewe dada Stella.
Twendeni, njoo mnipate.
Ushasoma?
Hamna kitu ni pale kutu kuna majembe hapo chini. Hamna kitu chochote.
Sasa jembe tunapeleka wapi?
Sijui.
Kuna maelekezo.
Ya nini?
Hakuna maelekezo tena yanayotuelekeza twende kwingine.
Sijui.
Lazima maelekezo lipo pale.
Sikiliza, mimi pale kuna si kuna majembe tu.
Hapa wanafiatua tofali jamani.
Kasome mazingira.
Na namba 2 au karatasi namba 2 wataikuta dukani Moja kwa moja. Na karatasi hii inasema hivi: kutafuta duka moja kati ya maduka yaliyoko kijijini hapa. Wakifika dukani watapewa kazi ya usafi wa kusafisha mazingira ya duka pamoja na ndani ya duka, kisha kumsikiliza tena mwenye duka, na mwenye duka atatoa mbolea na kuwapa, kisha karatasi yenye kuelekeza nyumba namba 3 iliko.
La pili namba 3.
Nilifuata kwako mimi. La tatu nilifuata mimi. Chukua nani? Umechukua.
Tumwambia tufanye usafi. Lete fagio.
Hey, mnafagia ndani.
Mafagio hatuna sasa.
Mimi napanga kaeva pisha basi tufanye.
Eh? Hazitoki.
Mwanangu, njoo twende basi taratibu.
Mama, tumbo linaniuma.
Eh? Huwezi kuendelea. Eh? Eh? Eh?
Nyie tangulieni, mimi nitawafuata.
Haya.
Anasema
Tutangulie, yeye atatufuata. Tutangulie, yeye atatufuata. Kama wameenda kuomba ile karatasi, afadhali ndio twende tukutane nao kuliko kukaa hapa tumesubiri.
Wakifika dukani watapewa kazi ya usafi wa kusafisha mazingira ya duka pamoja na ndani ya duka, kisha kumsikiliza tena mwenye duka, na mwenye duka atatoa mbolea na kuwapa, kisha karatasi yenye kuelekeza nyumba namba 3 iliko.
Nyumba yenye mlango mwekundu
Na tatu kimbia.
Imeandikwa nini? Nyumba yenye mlango mwekundu.
Tuchanje mbuga huko.
Kwani ule kwa babu ule si mlango mwekundu ule? Ule na uko kwa sie kule tuko.
Twende.
Nisharudi kote sijaona hata mlango mwekundu. Hebu tena. Tafuta nyumba yenye mlango mwekundu.
Mlango mwekundu. Sijui kama sio nyumba.
Achelewa.
Kumbe ni mwaya. Umeshaiona? Umeiona mlango yenye mlango mwekundu? Wewe.
Twende twende.
Hawa.
Twende ndio.
Nyumba yenye mlango mwekundu.
Hawa. Kama hawa wametoka huko hawajaona.
Lakini kuna sehemu kuna nyumba yenye mlango.
Chemka dukani.
Itakuwa kuna kazi nyingine pale.
Na tatu.
Hapa wakifika sasa kwenye nyumba yenye mlango mwekundu, hakutokuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kupewa mche na kuondoka.
Huko kuna nyumba. Tule boda hapa. Tuingie huko hivi.
Asante. Asante.
Tafuta nyumba kila siku lazima upite.
Wewe pale wanapouza samaki pale lazima tunaenda kila siku. No.
Nyie kwa nini milango yenu hampaki rangi tubahatishe?
Tafuta nyumba kila siku lazima upite.
Tafuta nyumba kila siku lazima apite.
Namba 4.
Da tatu yuko kule?
Yeye ameenda hivi.
Da tatu. Sasa mbona hajarudi?
Hapo kuna nini hadi wanafanya hivyo?
Kila sehemu unapewa kazi.
Hapo tumetafuta nini?
Kwani wale
labda tuwaulize hao wengine.
Huku.
Kwa mama nani pale? Kwa mama Pili pale twende, huwa tunapita. Sisi hapa tunapita sasa, twende maelekezo twende.
Tunapita.
Kwenye mlango mwekundu.
Sijui wako huku.
Watoto wako.
Na mimi sipajui.
Wanasema twende.
Una chochote? Una chochote? Karatasi mama. Huna? Twende huko.
Hapo hapo Upendo.
Hapa una maelekezo.
Jembe linanielemea sana. Sasa na hofu kule tutapewa kazi gani?
Aha.
Ndio nikaanza na mimi kutafuta na kimbia.
Tumeshabugi step.
Kuna ulichoachiwa hapo?
Nyumba ya kupita kila siku.
Hakuna.
Tuulize hapa. Jamani, hapa kuna maelekezo yoyote? Kuna kitu chochote?
Ungemfuata nyuma, bora ningejua niko peke yangu huku.
Karatasi namba 4 inaelekeza kutafuta nyumba kila siku wanayoipita Mama Shujaa. Yaani nyumba ambayo kila siku Mama Shujaa hawa wanaipita. Sasa wakifika hapa wanapewa kazi moja tu ya kupalilia. Baada ya kupalilia watapewa maji yaliyopo kwenye kikopo kidogo kidogo na kuondoka.
Yaani hizo taarifa.
Hizo taarifa tunaomba utukabidhi kwa muda huu tuliofika kwako.
Taarifa nimeambiwa wakija hapa wakiuliza kitu chao unawagea, lakini uwape kazi kwanza wafanye.
Sawa, tupe kazi mama. Sisi namba moja shida. Sisi namba moja.
Moja.
Hapana. Hapana.
Tumeshachelewa. Labda hata tukaona.
Atakuwa ameona ndo hapa.
Eti walikuja watu hapa wengi? Na mwenye t-shirt kama yeye alikuwepo? Hakuwepo. Ah, sisi tushabulula tayari.
Leta. Sisi. Sisi ndo tunapewa hiyo kazi. Unaona kule?
Leta nikusaidie. Leta nikusaidie.
I see.
Hatuwezi kumpata kwa sababu tuko tumesambaa, hatuwezi kumpata. Tafuta tu wengine walipo.
Mbona sisi
Sisi ndo tuliotangulia bwana.
Hamna, mimi nilitangulia.
Sisi tulitangulia tena wote watatu tumefika kwa pamoja.
Jembe, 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 lete jembe.
Wamesema mtu mmoja mmoja kila kundi. Wewe pumzika.
Karatasi namba 4 inaelekeza kutafuta nyumba kila siku wanayoipita Mama Shujaa. Yaani nyumba ambayo kila siku Mama Shujaa hawa wanaipita.
Stella, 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 unatakiwa kuwa busy Stella.
Sasa wakifika hapa wanapewa kazi moja tu ya kupalilia. Baada ya kupalilia watapewa maji yaliyopo kwenye kikopo kidogo kidogo na kuondoka.
Kamata ile jembe, yani nivae viatu sasa hivi.
Mwenzangu shika jembe.
Msimpokee hapa hapa.
Sisi tunaenda naye?
Ndio.
Elekea
nini?
Serikali za mitaa jengo jipya kule.
Elekea serikali za mtaa jengo mpya. Ni wapi sasa?
Ni wapi?
Huko juu.
Jembe Pendo, jembe liache. Jembe la wapi? Jembe la watu liache.
Wapendo, acha jembe hapo wewe, acha jembe wewe.
Twende, twende nalo.
Leta mbili mama. Lete mbili.
Nipe kwanza.
Njoo. Hongera. Elekea serikali za mtaa jengo jipya. Njoo wewe, karibu tupande miti na kumbukumbu. Njoo twende.
Kwenye jengo jipya wapi? Aha, kule. Tukatishe. Tukatishiwa.
Acha hilo jembe wewe Pendo wewe, inakuwaje?
Du! Wewe sasa utaiacha hapo njiani.
Twende nalo jembe.
Karatasi moja kwenye kikundi uje.
Kuna kitu kingine.
Unaenda kupeleka nini?
Moja kwa moja. Natembea nalo. Dastela ameliweka pale, Pendo kalinyanyua mbio za sakafuni hizo ndugu yangu.
Ah, mwenzangu kasimzima hivyo.
Kimbia Pendo.
Kimbia.
Ongeza hatua moja.
Kuna mtu mwenye mweupe kama hii amechukua? Mwenye nyeupe kama hii t-shirt? Mwenye nyeupe kama hii kachukua lakini.
Wewe shika viatu.
Jikaze. Jikaze, kaza mwendo hawa. Hawa. Jikaze mama.
Wewe umekunywa chai umeshiba?
Wewe twende nalo. Twende nalo.
Ya leo kali.
Sasa hizi ofisi kwa wapi? Si ndio hii?
Umeenda muda mrefu?
Nimechoka kukimbia.
Hongera.
Asante. Hongereni nyie. Asimama tu. Yesu wangu.
Wepesi hapo, sengine wote tumepewa mazigo.
Penda alivyozimimina mbio na jembe langu wayago.
Shujaa huyo. Wow! Mwaka huu kantangaze. Chai yote kuishne.
Sisi ni kundi namba. Sisi ni kundi.
Wewe na mama wewe kwanza kuja.
Tukaenda nyumba
Ya kwanza kabisa nasema.
Nyumba iliyo karibu na mwenyekiti.
Na mwenyekiti ambayo inajengwa.
Hii ni ya ngapi?
Ya tano.
Kuwa namba moja kufika kwenye ruti yote. Lakini na swali tu mnijibu. Mna uhakika kila sehemu mliofika kwa maelekezo mlifuata, mlisikiliza maelekezo yote na kuyafanyia kazi?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio.
Sasa mimi nasema sijalizisha. Nani anaongea? Nimesemaje? Sijalizika. Kwa naomba mtendeni mkatafute, kuna vitu vingine sioni. Kwa mtajua nyinyi ni wapi mlikosea. Naomba nawapa dakika chache mrudi. Bado mko namba moja. Kwa mtakaporudi na hicho kitu mtakuwa namba moja vile vile. Hongera kwa kundi lako kuwa namba mbili, kuendelea kuwa vizuri mpaka ruti yetu kuisha. Ila nina swali kwa pamoja, sio kwa rehema. Je, mna uhakika kila sehemu mliofika mlikwenda kusikiliza maelekezo vizuri? Kila mlipokuwa mmefika kwenye kituo mlisikiliza maelekezo na maelekezo nini? Au mmechukua tu karatasi na kukimbia?
Ni kukimbia.
Mna uhakika?
Kabisa.
Mimi nasema kuna vitu sijawa navyo. Kwa hiyo siwezi kuwapokea. Rudini kila eneo mlofika kwa hisia zenu, kasikilizeni maelekezo mrudi. Asante.
Twendeni tu, msiwe na wasiwasi. Twendeni tu, jipeni moyo.
Hongera kwa kushika kundi lako namba 3.
Asante.
Ila nina swali la kizushi. Mna uhakika kila kwenye kituo mlipofika mliweza kusikiliza maelekezo vizuri au mlichukua tu karatasi na kukimbia?
Tuliyasikiliza maelekezo.
Mna uhakika?
Ndio.
Mimi sijalizika na siwezi kuwapokea, kuna vitu sijawa navyo.
Panda mlima panda.
Panda. Panda, panda. Panda.
Hata jana tungekimbia eh.
Kwa nawaomba rudini kwenye vituo vyenu, kahakikisheni sio mtapata nini, mrudi. Usiporudi na hicho kitu maana umefeli.
Katika vituo vyote tulivyopita.
Mimi sijui utajua wapi, lakini nataka urudi kwenye vituo. Kuna kitu sina hapa.
Kwa nini tusikatize hapa?
Twendeni. Yaani namwambia wewe Pendo Pendo.
Asante.
Haya. Nauliza swali la ufahamu, samahani.
Sawa.
Tulipofika kule kwenye miti, wale wenzetu waliotangulia wakabeba miti yote. Sisi tukarudi mikono mitupu, ile nikapewa karatasi, nikarudi. Kufika hapa stendi ndio tukaambiwa kundi lingine lilikuwa na miti miwili. Ndio akasema hao wenzenu waliokosa nimebeba miti yao wapeni.
Sawa. Uko sawa. Hilo wala sio tatizo. Ila nendeni mkatafute vitu vingine.
Huko tulikopita bwana.
Asanteni, muda hautoshi.
Tuchake. Sasa hizi nimepata nani? Kazana kidogo.
Niwapongeze kwanza kushika namba 4 kwa kituo cha mwisho.
Asante sana.
Lakini macho yangu hayajilizishi. Mlikuwa watatu. Mmoja yuko wapi?
Ni kwamba mmoja wakati tumemaliza zoezi la kwanza kwa kukimba kimbia akajisikia vibaya, tumbo likaanza kumuuma. Kwa hiyo akajaribu kutembea na sisi lakini hapo baadaye akaona amezidiwa akashindwa, hivyo ikabidi apumzike.
Okay, poleni.
Tumemwacha pale kwenye center amelala kidogo.
Sawa, poleni na hongereni.
Alikuwa anataka kutufuata lakini basi.
Okay, poleni na hongereni. Kwa sababu bado mmekuwa na mafanikio.
Asante sana.
Anatakiwa wanani.
Mna uhakika kila kituo mlipofika mliweza kusikiliza maelekezo vizuri au mlichukua karatasi na kukimbia?
Tulichukua karatasi na kuisoma na kuanza kukimbia.
Hamkusikiliza maelekezo vizuri?
Tulisikiliza kwanza maelezo. Tukaisoma ile karatasi tuliyopewa, tukaanza kufuatilia.
Haya baba. Kuna maelekezo mengine tuliyoyasahau. Tusaidie.
Sisi Tunaomba na maji.
tayari.
Maji menyewe.
Ni maji ya
kwenye nani?
Ni ya dukani sasa.
Sasa tutabebea kwenye nini?
Sasa niwaambie, hakuna malizisho ya nyinyi kufika hapa. Kuna kitu mmekiacha. Sijui ni wapi. Rudini kwenye vituo vyote mkahakikishe.
Jembe ni
Mimi nimewaona, bado nasema rudi kwenye kituo chenu mkafanye utafiti, mrudi hapa. Nini kimesahaulika?
Sawa.
Asante.
Haya, asante.
Tatu yupo? Tatu. Afadhali tumemtafuta.
Tuko tunamtafuta.
Tunajua tulitenda
Mche wa kupanda pale.
Mche wa kupanda? Hatuna. Uko wapi?
Au chupa?
Inatosha hii? Haitoshi.
Sasa maji kwa katika maji.
Ah.
Maji msina Hapa.
Huko kwenye madumu hamna.
Mimi na hapa.
Ila kitoshi.
Haya hapa. Hapa.
Unajidai.
Kimbia pale dukani tukachukue mbolea.
Yule pale. Pole.
Kimbia pale dukani tukachukue mbolea.
Hawa wanakuja twende.
Sala.
Hongera kwa kushika namba 4.
Asante.
Lakini na swali la kizushi kidogo.
Hamna shida, uliza tu.
Hivi ni kweli mna uhakika kila senta mliofika au kituo mliweza kusikiliza maelekezo au mlichukua karatasi na kukimbia?
Kila sekta tumesikiliza maelekezo, ndio maana tulikuwa ambako kile tumeelekezwa ndio tulichokitafuta.
Niwaambie, mimi siridhishwi na ujio wenu.
Kweli, Sawa.
Kuna kitu kimoja sijakipata.
Ni kweli.
Kwa naomba mrudi.
Na mimi nimekumbuka.
Mrudi mkachukue hicho, kama sijui ni wapi, sijui wapi kwa vituo vyenu, muje hapa.
Nimekumbuka.
Na ukichelewa ina maana nakata, usipokuja na kitu nakata.
Asante.
Asanteni kwa kushiriki.
Haya.
Hatujui sisi, hatujui.
Kila nyumba.
Kila nyumba.
Kila nyumba. Wanataka mteremko pale pale.
Leo hii tutagawanyisha au watagawanyishwa katika makundi matano ya watu watatu watatu.
Maji nimechukua kule kwenye chupa na hapa pia nichukue maji.
Hapana,
Hapa mbolea tu eh. Wangapi amechukua hizo mbolea?
Watapewa karatasi zenye maelekezo wanayotakiwa kufuata.
Eti ipi njia rahisi?
Moja ndo tulianzia pale. Namba 2 hatuna. Tuna 3 na 4. Hawa. Tutafute kwanza namba 2 karatasi. Acheni vitu vyetu hapa.
Karatasi namba 2 wataikuta dukani moja kwa moja.
Hii ni nyumba inayojengwa. Ni namba 1. Namba 1, namba 2.
Twende mdogo mdogo.
Wanakuja eh? Tunakuwahi wewe. Mimi nahofia doa nyuma wale.
Kuna karatasi kama hizi imeachiwa hapo.
Je, mna uhakika kila sehemu mliofika mlikwenda kusikiliza maelekezo vizuri? Kila mlipokuwa mmefika kwenye kituo, mlisikiliza maelekezo na maelekezo nini? Au mmechukua tu karatasi na kukimbia?
Ya kwanza, tafuta nyumba inayojengwa ni namba 1. Umeona wameandika namba 1. Namba 2
Ndio namba 2 ndio imetoa maelekezo ya nenda dukani.
Nini yanayo?
Sina uhakika.
Rudini kila eneo mlofika kwa hisia zenu, kasikizeni maelekezo mrudi. Asante.
Kazi kweli kweli. Kama ndio kila siku hivi.
Hii ni zoezi tosha.
Wakati sasa ndio huu wa kupanda miti, kisha kumkabidhi mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji.
Zoezi letu la upandaji mti limeshamalizika.
Kisanga Kisangani, wamama hawa wameweza kufanikiwa kufika mwisho wa nyumba namba 5, japokuwa ni kwa shida, kwa tabu, lakini pia kwa misukosuko mingi, lakini aliyeshinda ameshinda. Mtazamaji, kumbuka kumtazama kwa makini mshiriki wako umpendaye, kwani muda umefika wa kumpigia kura.